Baba, na ni katika jina la Yesu, mara tena twainua jina lako juu zaidi. Ni wakati wa neno lako Jehova, nitumie Baba kama chombo chako, watoto wako wakionywa wabadilike, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na shukrani zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba twaomba atakuamini, amen. Neno letu la leo inatoka kwa kitabu cha Maombolezo ama Masakaya. Masakaya ni 3 mstari wa 37 hadi 42. Maombolezo ni 3 mstari wa 37 hadi 41. Najua mko tayari kuanzia kulala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Masakaya ni 3 37 kinya 41. Namba 37. No ũrĩa ugaga ũndũ naguo ũgakinya, Mwathani atathanĩte atĩ ũndũ ũcio ũtuĩke. Ati nani huyo anasema ajabu na inatendeka kama Mungu Baba hajasema itendeke? Asifiwe Bwana. Ati jambo lolote useme, hata uende wapi, hata ufunge mtu, hata mulaani, haiwezi katendeka kama Jehova hajasema itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Ati nani huyo anasema neno? Nani huyo anaongea jambo? Nani huyo anakulaani na Jehova hajaachilia laana ikupate? No ũcio ugaga ũndũ na ũgekĩka Ngai ataugĩte. Wewe ni kusema ulisema wewe ni kuhani, lakini kama Mungu hajasema hauwezi kuwa kuhani. Haleluya. Wewe ni kusema unasema ubarikiwe, lakini kama Mungu hajasema hauwezi barikiwa. Haleluya. Wao ni kusema wanasema utaisha, lakini kama Mungu hajasema hauwezi ukaisha. Haleluya. Ati no ugaga undu ugekĩka angĩkorwo Jehova ndaugĩte ũndũ ũcio wĩkĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona maombi mingi sana dada imeomba kukuhusu, maombi mingi sana ndugu imeomba kukuhusu, lakini sababu Mungu hajasema bado wewe mwenyewe uko sawa na uko na neema ya Bwana. Haleluya. No ugaga undu ugekĩka Ngai ataugĩte wĩkĩke. That means hata huyo anamuongoza ni Mungu alisema na akalie pale. Msinitukane. Haleluya. Huyo ni Mungu alikubali kwa juu mbinguni, kwa sababu amesema jambo hata mseme. Kama Mungu hajasema haiwezi ikatendeka. Haleluya. Number 38. Githĩ kanua ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno tio haumaga maũndũ marĩa moru ona marĩa mega. Hey, hey, hey. Ati yule mdomo wa yule aliye juu zaidi ndiye Mungu. Kwa mdomo yake ndio kunatoka maneno mazuri na maneno mabaya. That means laana inaachiliwa na Mungu na baraka inaachiliwa na Mungu. Haleluya. Ati githĩ kanua ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno tio haumaga maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mtu amekulaani na ukalaanika, ni Jehova anakubali ulaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umebarikiwa na ukabarikika, ni Jehova anakubali ubarikiwe. Atĩ githĩ kanua ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno na githĩ tio haumaga maũndũ mega na maũndũ marĩa moru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jehova anaabudiwa wakati wa maovu na wakati wa mabaya, wa mazuri anafaa aabudiwe. Ngai agĩrĩirwo nĩ kũgocwo kwĩ maũndũ mega na kwĩ maũndũ moru, tondũ maandĩko mauga atĩa? Atĩ kanua gake nĩko kaumaga maũndũ mega na gakauma maũndũ moru. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati kinywa cha Jehova ndiyo inatoka maneno mabaya na inatoka maneno maovu. Kinywa cha Jehova ndiye alipeana ule mtu alipeana, na sasa mnakasirika. Asifiwe Bwana. Kanua ka Jehova niko kauma maũndũ marĩa mega na gakauma maũndũ marĩa moru.
Ũguo mũtige ũcoka kũingia Caitani. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Sema amen kama kiumbe kiko hai. Asifiwe Bwana. Ngakora ũkĩruta wĩra mũcerere atĩ Caitani andengeretie ũnjĩre aĩ na ithanwa rĩrĩkũ. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie ukisema shetani amekukibisa, uniambie alikuwa na shoka gani. Neno limesema wasi ati kinywa cha Jehova ndiye natoka maneno mabaya na maneno mazuri. Haleluya. Hapa shetani amekujia wapi? Hata that means hata waimbaji saa ingine wanakosea, wanasema ati aliondoa kiti cha Jehova akaweka kiti cha muovu. Hakuna kitu kama hiyo. Neno imesema wasi, kinywa cha Jehova linatoka baraka na inatoka nini? Laana. Ndiyo inatoka maneno mazuri na maneno mabaya. Ama ni Biblia yangu imeandikwa vibaya? Atĩ githĩ kanua ka Jehova tiko kauma maũndũ mega na gakauma maũndũ moru. Githĩ kanua ka Jehova tiko kaugire ũrathimwo na ũkĩrathimĩka. Githĩ kanua ka Jehova tiko kaugire ũrumwo na ũkĩrumĩka. Asifiwe Bwana. Atĩ tondũ kanua ka Jehova kauma maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Ni Maombolezo 3 inasema namna hiyo. Kanua ka Jehova niko gatũmĩte ũthĩne, na kanua ka Jehova niko gatũmĩte ũrathimwo. Kanua ka Jehova niko gatũmĩte tũhinyĩrĩrio, na kanua ka Jehova niko gatũma tũrathimwo. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Ati kinywa cha Jehova litafanya nchi ibarikiwe, na kinywa cha Jehova litafanya nchi ifinyiliwe. Haleluya. Nikipatikana itatukanwa, lakini ni sawa. Haleluya. Niĩ ti ndauga nĩ maandĩko, angĩrĩ niĩ ingĩuga nĩ Caitani. Haleluya. Lakini hapa hakuna mwovu ameonekana. Bwana asifiwe. Number 39. Mũndũ ũrĩ muoyo rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga atete? Mũndũ agakĩng'ung'ua ng'ung'uaga akĩherithĩrio mahĩtia make. Ati mtu mwenye ako uhai, kwa nini ananung'unika wakati anahaibishiwa dhambi yake? Kwa nini ananung'unika wakati anatua adabu na Jehova? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ muoyo atete hĩndĩ ĩrĩa ehĩtie? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ na muoyo arakarĩre Ngai hĩndĩ ĩrĩa ehĩtie? Kwa nini mwenye ako uhai ananung'unikia Mungu wakati anapitia jangwa kwa sababu ya dhambi yake? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩ muoyo anegenere Ngai hĩndĩ ĩrĩa ehĩtie? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩ muoyo atetie Ngai nĩ ũndũ wa mehia make? Na ndio nilikwambia mtoto wa Mungu juzi hapa, nikakwambia kwa kila jambo inafaa uombe msamaha. Haufai kuteta ama kunung'unika kwa ile dhambi umetenda, sababu Jehova amesema wasi kwa neno lake ati ule mtu ako uhai hafai kunung'unika sababu ya makosa yake. Haleluya. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩ muoyo athiĩ kĩrĩma agete Ngai nĩ ũndũ wa mehia make handũ ha athiĩ akahere? Asifiwe Bwana. Ni kwa nini huyo mtu ako uhai ananung'unikia Mungu sababu ya dhambi yake badala aende akatubu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, wakati umefanya dhambi haufai kwenda kunung'unika, inafaa uende ukatubu. Wakati Mungu amekuinukia, wakati umekosea anga, wakati umekosea Mungu, inafaa uende ukatubu. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩ muoyo akĩnugunaga nĩ ũndũ wa mehia make? Ni dhambi ulikosa, baadaye uende mbele ya macho ya Bwana uombe msamaha. Unamwambia Mungu wa rehema, hata nimeokoka na sidaka kwa kanisa, mimi napiga toasi, hata naongea na dini, mbona napitia haya? Hapana, mwambie Mungu, Baba, hata ukiniona mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩ muoyo atete nĩ ũndũ wa wĩhia wake handũ ha etĩkĩre mehia make Ngai amathambie amũrathime? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona wengi sana wanaenda kwa mlima wakati anga kumekuwa kugumu, wakati maisha yake imeharibika, wakati mambo imekuwa ngumu, ule mtu anaenda kwa mlima kunung'unika. Baadaye ambia Mungu wa rehema, Najua mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha, najua nimeasi, najua nimekosea, naomba kusamehewa, ili mbingu iwachilie baraka kwako. Niki gĩtũmaga mũndũ ĩmwe atete nĩ ũndũ wa wĩhia wake? Number 41. Number 40. Nĩtwĩthuthurie mĩthiĩre-inĩ itũ na tũmĩrorie tũcokerere Jehova. Nĩtwĩthuthurie mĩthiĩre-inĩ itũ na tũmĩrore tũcokerere Jehova. Kila mtu aangalie njia zake, kila mtu aangalie mienendo yake, tumrudie Mungu na nchi yetu itapokea uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie njia zetu, tuangalie mienendo yetu, turudie Mungu na tutapokea uponyaji ya ile mahitaji tunahitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa napewa hii maandiko, nilikuwa naombea maneno ya nchi. Na wakati niliombea nchi, Jehova akaniambia hawa watu wananungunika sana, lakini waambie waasi wanirudie. Haleluya. Na nana nakwambia waasi umrudie Jehova, kwa sababu maneno mabaya na mazuri inatoka kwa kinywa cha Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitwithuthurie, tucokerere Jehova, tujiangalie, tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kwenye nyumba ya Bwana anasema ameokoka, Kristo ni Bwana, hata anaenda mbinguni na mwili. Nataka nikwambie ukweli, hata kama umeokoka, peleleza moyo wako, Yesu aingie. Ile maneno maovu, ile matendo nafanya, ile roho uko nayo, roho chafu, kamati ya roho chafu iko kwa nyumba ya Bwana. Jehova amesema wasi, tupeleleze moyo wetu, tujiangalie, tuangalie mienendo yetu, turudie Jehova, nchi yetu itapata uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapa nasikia ati watu wako na uhai wanateta. Niliambia hiyo ndio Wakenya tuko. Tunateta sana. Tunaambia Mungu rehema. Tulichagua huyu mtu na maombezi Baba. Kwani tuliomba namna gani? Mtoto wa Mungu, my friend, kinywa ya Jehova inatoka maneno mazuri na mabaya. Huyo sio shetani. Ni nani? Ni Jehova. Asifiwe Bwana. Watu wengine wakiuliza watakwambia ni shetani. Hata nasikianga wakati mtu ako kwa barabara, gari jaribu kufanya accident kidogo, nasikia shindwe shetani, shindwe, ashindwe, atome. Na shida wow. My friend, shetani ni mzee. Na wakati aliwachiliwa hapa duniani, aliambiwa atafute watu wake. Lakini wakati uliumbwa wewe, Jehova alikwambia niabudu. Baada ya kumwabudu Jehova, bado unachokosa shetani. Asifiwe Bwana. Mpaka nasikia watu wakisema wamemkanyagia chini. Lakini nikwambia, soma Biblia vizuri, usikie shetani aliambiwa na Jehova atafuta wafuasi wake. Wewe mwenyewe uliumbwa, wewe wamwabudu Bwana. Badala ya kumwabudu Jehova unachokosa shetani, na ako kwa kasi yake akitafuta wafuasi wake. Labda wewe ni mmoja wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Sema amen kama kiumbe kiko uhai. Na ukikatwa na panga hakuna pole. Na sitakwambia ondoke mbele ya panga, katwa kabisa ujue ukweli wa mambo. Haleluya. Ati wale watu wanasema wanaigilia shetani, shetani ako kwa kasi yake. Na aliteremshwa hapa duniani atafuta watu wake. Na wewe uliumbwa umwabudu Bwana, wacha uchokosi, wachana njia zake, pita njia za Mungu, ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 43, 41 nikimalizia. Nitwarei Mũrungu ũcio wĩ matu-inĩ ngoro citũ o hamwe na moko maitũ na igũrũ. Atĩ nĩtwarei Mũrungu ũcio wĩ matu-inĩ ngoro citũ o hamwe moko maitũ na igũrũ. Tuinue mikono na roho zetu kwa Bwana, tumwambie tumeasi, tumekosa, lakini mikono mnainua, naso roho mnainua kweli? Haleluya. Tukisema kila mmoja ainue mkono juu, unachukua kama anaenda mbinguni. Je, naso roho mnainua? Kwa maana hata kama umeinua mkono, kuna mtu anaangalia hapo left, unaona shetani. Lakini Jehova amesema wasi, tuinue mikono yetu na roho zetu tumrudie Bwana. Haleluya.
Tuinue mikono yetu na roho zetu tumuinue Mungu. Haleluya. Mikono tunainua sababu inaonekana. Roho utainua na namna gani? Sijui kama sasa na mtu kwa wakati wa maabudu amekaa tu kama mti. Hata hajui anaabudu nani. Na Jehova amesema wasi ati tuinue mikono na tuinue roho zetu kwa sababu ya huyo Mungu aliye juu mbinguni. Mikono kila mmoja anainuanga, lakini roho kuinua hakuna yeyote anainua roho yake na njia ya kushuka. Ati tuinue mikono na tuinue roho zetu tumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hapa sio matendo, sio matendo peke yake, sio neno peke yake, hata matendo inastahili. 42. Ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgakũrema, we nawe ũgakĩrega gũtuohera. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgakũrema, sisi ndio tumekosea Mungu Baba, na wewe nawe unakosa kutusemehea, ndio tunafinyiliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, we nawe ũkarega gũtũrekera. Hapo nikajua nchi yetu tunafaa tuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi ndio tumekosea na Mungu Baba anakosa msamaha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, sijaiona ile maneno iko hii Kenya yetu. Ati napata mtu anacheza na Mungu live. Mtu anasema amepasua jua. Mtu anasema atafunga watu. Mtu anasema ameleta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Siku ya leo hata kusimama kwa internet kusema wewe ni mnabii, watu wanakuambia funga mtu ama upasue jua. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nake Jehova akaga gũtũrekera. Watu wanasimama kwa internet wanaimitate roho wa Bwana. Ati mtu anajifanya anaongea na dini. What do you mean by that, my friend? Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, Jehova akaga gũtũrekera. Mtu anasimama anaongea uongo ati Jehova amemwambia na hakuna sauti amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tumekosea naye Jehova anakosa kutusemehea. Tunasema Yesu ni upendo. Mwenye ameombea preso usiku wa leo mkono juu. Hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nake akaga gwĩka atĩa? Gũtuohera. Nikisema namuombea mtasema mimi ni wa opposition. Lakini kusema ukweli nimemuombea. Maandiko yanasema wasi na muombeanga wafalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nake akaga gũtũrekera. Nani hajui Yesu ni upendo? Kwa nini unachukia watu wengine ukijua Yesu ni upendo? Asifiwe Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nake akaga gũtũrekera. Siku ya leo kuna watu wamesema watu hawafai kwenda kanisani. Amri namba 4 yenye Jehova alipea Musa na watu waheshimu siku ya ibada. Ukweli si kweli? Lakini kuna watu wanahubiri wanasema kanisani hakuna Mungu. Mimi nasema wasi kuna Mungu. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Ule Mungu alifanya wewe peleko kanisani, ukabatizwa na ukawekelewa mikono. Ule Mungu alikuwa anaabudiwa na baba yako, imefika mahali na ndio nasikia tumeasi sisi wenyewe tunasema hakuna Mungu. Haleluya. Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nake akaga gũtũrekera. Kila kabila sasa iko na dini yao ya mila. Ukweli. Ukienda kwa Wakamba kuna wao. Ukienda kwa Wakikuyu kuna wao. Ukienda kwa Wakisii kuna wao. Ukienda kwa Waluhya kuna AK47. Na hawa watu hawataki kabila zingine. Na Yesu ni nini? Yesu ni upendo. Sisi ndio tumekosea na Mungu anakosa kutusamehea. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, Ngai akaga gũtũrekera. In the book of Deuteronomy, usikainyoshea mtumishi wa Mungu mikono. Kutukana watumishi wa Mungu sio big deal. Kuwapaka matope sio big deal. Na neno anasema wasi mwenye hata pia kuhani anafaa afanywe nini? Hamwezi mkaongea kwa maana mnajua wasi, mnajua maandiko. Asifiwe Bwana. Ati mundu ũtakaigua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrũgamaga hau mbere agĩtungatĩra Jehova Ngai agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Ha? Ona mũtigacokie. No ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgathitanga ndungata kwĩ mũmĩathi. Asifiwe Bwana. Ũngĩarĩ mwega ũngĩetĩtwo mbere ya Mackenzie. Bwana Yesu asifiwe. We ũngĩarĩ mwega ithenya rĩa Mackenzie we no ũngĩetĩtwo. Ndũkanathitange ndungata kwĩ mũmĩathi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkamagĩra gĩtĩo, tũkamaikĩra mahiga, tũkamahaka gĩko, tũgathũkia wĩra wa Ngai, Ngai akarakara. Rĩu arauga atĩ mwega kwĩ Mackenzie, Ngai agĩte gũkuona nĩkĩ? Arorete ngoro ya Mackenzie akona nĩ njega gũkĩra yaku we. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Asifiwe Bwana. Ona harĩa Ngai arahoerwo tukahagĩra gĩtĩo, tũgeka waganu wothe, tũgeka maũndũ mothe, kĩgongona kĩa Ngai gĩkaihũra nduma. Asifiwe Bwana. Ati siku yanapata kwa madhabahu, watu wanakulia kwa madhabahu. Asifiwe Bwana. Siku ya leo unapata kwa madhabahu, hakuna mtu yote afai kuingia pale kwa madhabahu. Hakuna mtu yote anahofia kuingia madhabahu. Madhabahu ni ya kila mmoja. Asifiwe Bwana. Kwani wakati wa Zakaria hakukuwa na watu wengine wangeingia isipokuwa Zakaria? Asifiwe Bwana. Wakati wa Musa hakuna wengine wangeitwa kama matakatifu isipokuwa Musa na Haruni. Asifiwe Bwana. Sisi ndio tumeasi, sababu kila mmoja kuna ile fasi anaangalia kwa Biblia imfife, anasema hapana. Na ama ya hekalu ilikatika mara mbili, ikasema kila mtu ajipeleke mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sorry to say, my friend, kuhani walikuweko wakati wa Yesu na mpaka wale wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watoto wa Mungu tunakosa kuwaheshimu? Kwa nini tusiheshimu madhabahu ya Bwana? Kwa nini tusiheshimu ile kitu Mungu ameweka? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ama tusaidie, atubariki na atutendee. Funika macho. Baba, na ni katika jina la Yesu, ni asante kwa neno lako Jehova. Wacha ipate mizizi ndani ya watoto wako mfalme amani. Mungu Baba, twakushukuru, twasema stahili, twasema tukika. Wewe ni mfalme kati ya wote, wewe ni ngao ya watoto wako. Wa kuabudiwa ni wewe Jehova, wa kuinuliwa ni wewe mfalme amani. Unapobariki watoto wako Jehova, sifa na shukrani zikurudie. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini,